Yo, yo, Boy Town from Wachache Music, hapa nipo na Jasco mtu mbaya chini ya usimamizi wa Kitenga the Dandara. Yo, tunatambulisha kazi yetu Donyo Donyo ikiwa na Country Boy, Country Wizzy. Kwanza mtoto dodo namuonea aibu, nikimwangalia nyuma bongera chochoro, jina tamu zabibu minadambutia, kakipaka mafuta kabenipo, na pia kwa Mungu sikachingo, kanani kabaka shingo yani kako. E, yo yo yo, donyo donyo. Kwanza donyo donyo kulikopo tuna kawaida ya stock ndani, tunakuwa na kazi nyingi, yani tunazo kazi nyingi sana, na hatuwezi kuamua kufanya kazi bila uongozi mzima. Wasikilize, waichaguliwe kazi bora ndio ifanyike. Kuna kazi nyingi zilipigwa ikafikia hatua mpaka ilifikia tumegombana sisi wenyewe kwa wenyewe, ifanywe kazi gani? Kwa sababu mimi nilikuwa kuna kazi yangu nahitaji kufanya, huyu naye akatoa maoni yake kwamba tufanye kitu fulani ambacho mimi pia sijakilizia. Tulivyoona sisi wenyewe kwamba hatujapata mwafaka, ikabidi tumuite Kitenga na New Mawaka wala Mawaka, tukakaa chini zikasikilizwa kazi. Baada ya kusikilizwa kazi, nani tufanye naye, nani atafiti, nani tutamechi naye, kwa sababu inabidi uangalie kwanza nani utafanya naye, sio mtu fulani, una chemistry naye vipi, au je nikifanya naye kazi itafika wapi? Tukaona tufanye na Country Boy kwa sababu yeye mwenyewe kwamba ana mziki mzuri, mashabiki wanampokea na alichokifanya na kiamini ni mtu mkubwa pia. Alafu kwamba ni kitambo sana watu wanamfuatilia before, kabla hajafikia hapa hivyo, na tulikopo na ndoto naye kufanya. Kwa hiyo ilivyotokea nafasi ya kuambiwa kwamba nani mfanye naye, kiukweli moja kwa moja tukasema hapa aje Country Wizzy. Na nilivyotamka na nashangaa hadi Jasco naye akakubaliana na lile langu, nikaona kumbe wote tupo sehemu moja.
Tuna ndoto za kufanya na watu wengi tofauti tofauti, lakini pia tunaangalia idea na mhusika mkuu, kwa sababu kila mziki una mtu wake. Yaani kuna mziki ukifanya unajua kabisa hapa nikimpata mtu fulani itafiti. Tuna plani ya kufanya na watu wengi kama Mr. Blue, ALIKIBA, Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny. Wengi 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 tuna plani nao, na katika hilo pia kuna wengine tayari tushafanya nao na kazi ziko ndani, na sio audio tu, hadi video tayari tushashoot, na nadhani tunaangalia taratibu na mipango ya management. Wasubiri vitu vikubwa vinakuja na vingi na vizuri, kwa sababu hii timu imejipanga, imekusudia tufike mbali mzee. Wachache Music kwa sasa hivi na takribani kama miaka 9 hivi kama sikosei tangu tumelianzisha. Tulikuwa kama tulivyo, tukashirikiana, tukaliunda na mpaka sasa hivi hapa limefikia. Mshukuru Mungu tulikotokea mpaka sasa hivi, na meneja wetu Kitenga kitambo alikuwa na sisi mpaka sasa hivi, kuamini kile tunachokifanya mpaka hapa tulipofikia.
Kikubwa show ni nani, maandalizi. Alafu show ni kujiamini, na ukiwa na mziki mzuri na imani tu show itakuwa mzuri, kwa sababu sisi tuna vipaji bro. Hatudanganyi danganyi, na hata kazi zetu ukiziangalia kwamba watu wanaogopa. Yaani wanaogopa kusema Wachache wanaweza kuja kufanya kitu kibaya. Sijui unanifahamu. Wengi sana, yani tukifika sehemu watu wanaogopa kwa sababu tupo serious, kuanzia sisi wasanii hadi na meneja wetu, uongozi wetu mzima. Ina maana hiyo tu appreciate inaonyesha kwamba ni yani kwamba tuna kitu kikubwa ambacho kama miaka mitatu ijayo, na imani Wachache sio Wachache hapa, kwa sababu hata tulipotokea tulikopo sio sisi. Ushafahamu. Hapa tunashukuru Mungu na tunaahidi mengi sana makubwa tunakuja kufanya. Mungu kikubwa uhai tu. Lakini kuna mipango mingi kama alivyokuambia Jasco hapa, kuna kazi nyingi collab, ila muda bado hujafika. Tumeona tuanze na kufuli chini, tukaja ku donyodonyo, na hapo kuna kazi zetu nyingi. Tukiingia YouTube ukiandika Wachache Music utakuta kazi zetu zote pale, audio and video, uta preview. Usisahau kusubscribe. Hizo zote kazi za Wachache, usimamizi wa Kitenga. Hivyo na show tumejipanga vizuri sana. Kuna show kibao kwa sababu usimamizi wetu unatutafutia show.
Unasimama pamoja na sisi, na sisi tunaendelea kuwaunga mkono kuonyesha kwamba kweli tunachokitaka tuna nia nacho. Hivyo. Tunashukuru Mungu, tunawashukuru. Tunashukuru imefika na inachezwa kwa ule uwezo ambao wetu, kwa sababu sio grupu tu tanzia juu. Mimi nafikiri kwamba wametupokea vizuri, tunawashukuru media zote, tunashukuru zinapiga, tunashukuru wenyewe hatujategemea kwa walivyopokea na yani kwa sisi kupokelewa vile ni kitu kikubwa sana, na appreciate media, nashukuru media zote na watu endelee kutusupport kwa sababu hata walofika hapo wasingekuwa wao na wasingekuwa mashabiki, pasipokuwa na nyinyi mimi na imani sisi hatuna kitu. Diamond. Diamond naamini kwamba ni mtu fulani ambao yeye kwanza kazi anakuwepo nayo serious, kwa sababu hata naona kazi nyingi ambazo anazofanya na watu kwamba zinafika, na yeye mwenyewe kwa anakazia kwamba kwanza ukihakikisha kwa Nasibu umefanya naye kazi, yeye mwenyewe ile kazi anaitolea nguvu, kwa sababu anajua sitaki kufanya kitu kidogo kwa sababu nimefanya na mtu mdogo. Anatoa nguvu yake kubwa ili mradi awaaminishe kwamba mimi ni yule yule Diamond. Azalau kazi. Na unaona kazi nyingi ukiangalia Diamond ana nani kolabo nyingi za Tanzania, lakini ambao walopata bahati ya kufanya nao ni 99% kwamba ni kazi kubwa, hakuna kazi ndogo. Na ndio maana naishi siku moja nifanye naye.
Inatokea kwa sababu tulifanya interview na wakadai tunafanana na Mabantu, lakini navosikia voko ya Poi, navojisikia voko yangu ni vitu vili tofauti. Na katika hili mimi na imani wataamini kadri tutavyokuwa tunatoa kazi, kwa sababu wachache ni watu tofauti. Yaani hata ukisikiliza kazi zetu hatufanani kabisa na mtu mwingine. Yaani unasikia kabisa watoto wana kitu tofauti. Kwa hiyo mimi na imani wanaweza wakajua kwamba nachokimaanisha ni kipi kadri siku zitakavyozidi kwenda na kadri watakavyokuwa wanasikia kazi zetu tofauti tofauti.
Naitwa Meneja Kitenga kutoka kundi la Wachache Music. Nipo nao vijana katika haso hizi muda mrefu sana, tangu tulikotoka mpaka hapa tulipofikia. Tunashukuru mpaka sasa hivi tumefikia hatua hii ya hapa. Moja, discipline, uwe na nidhamu, uheshimu mkubwa na mtoto, pia ujue kitu gani kimekuleta pale na mengine yanafuata.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.